Nchi hamna benki ya Kiislamu, iko wapi? Wewe umedanganywa. Na mimi nimefuatilia. Mimi pia niliambiwa lugha hiyo. Tukatoka mimi na wazee wangu pale msikitini tukafuatilia kwa manager. Bwana, hebu tuambie vizuri. Tunaambiwa kuna miamala ya Kiislamu hapa. Yeye alituambiaje unajua? Alisema wazi, bwana ustazi, sikiliza, sisi tumeficha kidogo ile mambo ya riba ile. Tumeficha. Lakini sisi tunayo. Sisi tulichokifanya tunajua Waislamu wanazo pesa na wengine wanazuia pesa zao huko, hawaleti kwenye mabenki huko kwa ajili ya kuogopa riba. Sisi tumefunika hiyo lugha. Unasikia lugha hiyo? Sisi tukakinai, tukajua hawa ndio wale wale. Na ushahidi sasa alitupa yeye kwamba wao ndio wale wale. Yaani hawa wametumia lugha kufunika. Ushahidi ametupa yeye mwenyewe, ametuambia hivi: sisi pesa zetu tunazipata sisi kutoka BOT, sijui mnaita huko. Sawa sawa. Wale wana miamala ya riba. Kwa nini sisi tusiwe na miamala ya riba? Wao wakichukua pesa kule wanadaiwa na riba. Sio kwamba wakichukua watatoa ile ile kule kupeleka. Wanadaiwa. Na wao kwa nini wasichukue riba? Hali ya kuwa chungu kile chungu mama walikochukua huko kinataka riba. Na nchi hii benki yoyote itakayofunguliwa haitaki miamala ya riba, haikubaliki nchi hii. Kwa ushahidi, kwani kulikuwa na benki ya Kiislamu hapo walikubali? Kuna benki ile ya Uislamu nini ilikuwa inapigiwa debe ije huku iwe kwetu inafanya kazi kama nchi za Kiarabu. Walikubali? Walikubali. Kwa nini hawakukubali? Benki ni hizo hizo. Kwa hivyo hata huyo Amana benki huyo alichotufungua zaidi akatuambia hivi, sisi bwana hizi pesa tukizichukua ya Muislamu na isikuwa ya Muislamu, chungu ni hiki. Waelewa? Ile safe sijui mnaita sehemu ya kuhifadhia ndio hii. Ni moja. Kwa hivyo akija mzee fulani kukopa milioni 100, 200, tunamkopesha. Yaani hatuzitenganishi kwamba hizi za Abdallah, hizi za John. Chungu ni hiki. Kwa hivyo akija wao wanachukua kwenye chungu wanafanyaje? Ina maana pesa yako pia ndio imeenda kufanya kazi hizo. Kwa hivyo wao maadamu ya pesa yako umeiweka hutaki riba, wao ndio wanaizungushia. Yaani wao wamekuzunguka wewe mwenye pesa. Yaani wanaitumia pesa yako bila ya idhini yako wewe. Kwa sababu sisi tunatofautisha katika Uislamu, kuna kutunza kitu wadia. Sawa sawa eh? Ile mimi nimeenda nimepeleka benki pesa zitunzwe, na mimi sijawapa idhini watu wa benki wazitumie pesa zangu. Na bila shaka watu wote wanaopeleka pesa benki wanalengwa hivi, na ndio maana tunalipa. Sasa wao wameenda mukhalafa, wameenda kinyume, wanatumia pesa za watu bila ya idhini yao. Na Mtume alayhi salatu wasalam anasema la yahillu mala mri'in muslimin illa bitibi nafsi, sio halali kuitumia mali ya Muislamu isipokuwa kwa ridhaa yake. Au wao watu wa benki wanatumia pesa zangu mimi, ridhaa walipata wapi? Na mimi nimepeleka kwao wakanitunzie, na ndio maana kila mwezi wananikata. Kwa hivyo yeye akatufungua zaidi kwamba bwana, chungu ni hiki. Sasa yeye msiochukua riba nini? Sisi pesa yetu tunazungushia, tunapata faida. Kwa sababu sisi mtu akija kutoka kuchukua B2, wao wanachofanya ni B2 bwa. Hawataki kujua ya dala ya nani na yako ikiwemo, yani wanaenda kumkopesha mtu. Yule anazungushia, faida inarudi. Sasa swali lako zuri. Hizi pesa wao wanapata wapi? Kwa sababu kila mmoja anafanya biashara kwa kupata faida. Wao wanapata wapi faida? Sisi tushawekwa wazi bwana. Wewe sema hujafuatilia tu. Na si ajabu maelezo yako kumfuata mwingine sikupe kama haya. Yule mtu alikuwa muungwana sana, akanyosha maelezo. Kwa hivyo hizo zako wanazungusha. Ukipeleka benki, hizo zako hizo ndio wanazizungusha. Ni mmoja umeridhia hujaridhia. Kwa ushahidi kwamba mtu akienda kukopa hawaangalii ni ya nani. Madamu iliko kwenye chungu hiki ni wanachota tu wanampa. Kwa na yako ipo. Sasa benki ya Kiislamu inakuwaje? Inakuwa hivi, wewe unaanza kutunza na ile pesa itabakia pale, haiguswi. Kwa sababu wenyewe umejitosheleza. Hizi benki huku haziwezi kuja huku kwa sababu zitanyima maslahi ya watu. Haiwezekani na haiwezi kusajiliwa benki hiyo. Wanielewa Sheikh? Kama pesa zako bwana ndio zinazungushiwa. Mmoja mwenyewe unajua au hujui, pesa zako ndio zinafanya kazi ya kukopesha watu na watu wanarudisha marejesho. Kwa hivyo bado, na ndio maana katika Uislamu benki hizi za riba hizi Watu wanaruhusiwa kwenda kuweka pesa kwa mlango wa dharura tu, yaani kwamba mtu una milioni 400 huwezi kukaa nayo ndani, kwa sababu mazingira yalivyo, watu wakishajua jamaa na 400 pale ndani utakufa, watakuua. Kwa dharura hizi, kuogopea kuuana huko, basi unawapelekea. Yaani wewe ingekuwa bila hivi usingepeleka, ungebaki nazo. Lakini kwa sababu mazingira yameharibika, anga ndio hili limechafuka, mtu akijua hata milioni 400, akijua una milioni 50 ndani, 50 ndani, anaweza kukuua akaondoka nayo. Kwa hivyo kwa dharura hii bora usitoe benki, usitoe upeleke huko. Sio mlango wa halali, kwa dharura umeruhusiwa wewe kwa kuhofia vitu namna hii. Kwa hivyo kama una shilingi 10 yako ya kula mboga, baki nayo huko, usipeleke huko. Baki nayo nyumbani kwako. Kuna ndugu zangu humu eti 100,000 anapeleka benki. Na ndio hiyo 100,000 tu. Alafu 100,000 yenyewe kila mwezi anaimaliza. Yaani pale 100,000 amependa kunituliza. Alafu hiyo kabla ya mwezi kuisha ashaimaliza. Sasa wewe si ungebaki nayo mfukoni tu. Umeenda kutunza nini sasa? Wewe shehe unafahamu eh? Huo ndio mchezo wanafanya watu wa benki. Kwa hiyo ile lugha kwamba zinatunzwa hela sio kweli. Wao wanafanyia tasarruf mali sio kuwa yao. Na ndio maana wanapiga debe kweli kweli, muwaunge mkono kwenye benki zao, yani mfungue akaunti kwenye benki zao. Sababu anajua wakipeleka pesa basi wao watazidi kukopesha na manufaa yatarudi kwao. Kama hizi hali shekhe, muombeni Allah tufanyie pesa, lakini hali sio shwari hivi. Sisi hii mifumo inatukokota. Sasa ukishajua kwamba hii bwana mimi haikubaliani na Uislamu wangu, bora uangalie njia yako ambayo inaenda sambamba na Uislamu. Kwa sababu Uislamu ni dini yako na utakuja kuulizwa mbele ya Allah kwa mujibu wa Uislamu.